Kaka, piga kazi kaka, baba yetu we, baba yetu we, piga kazi baba, piga kazi baba, wana Mbeya we, wana Mbeya we, tuko pamoja nawe, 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 tuko pamoja nawe. Bado, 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 bado. Nyundo. Tutabeba, tutabeba na nyundo. Nyundo. Tutabeba, tutabeba na nyundo. Tutakilinda, tutakipenda na chama. Chama. Tutakilinda, tutakipenda na chama.
Mimi nimezunguka mkoa mzima, nimeenda Chunya, nimeenda Mbarali, nimeenda Kyela, nimeenda Rungwe, nimeenda Mbeya DC, nimekuja hapa Mbeya mjini. Nimeona mafanikio ya Rais kwa miaka miwili hii ambayo ameishika. Mama Samia kwenye miundombinu, barabara. Faida ya barabara ni kwamba tunapotaka kubadilisha uchumi wetu tunahitaji sana barabara hizi. Tunaposema mazao yapite kirahisi, tunahitaji ubora wa barabara. Barabara zinapitika, kuna lami, kuna taa huko Chunya nimeziona. Nimeenda Rungwe kuna mkeka wa kutosha wa lami. Nimeenda Mbarali kuna lami za kutosha. Nimeenda Mbeya DC lami zinakata. Nimekuja Mbeya jiji lami zinakata kwenye mitaa. Nani kama Mama Samia? Ndio maana nasema wana Mbeya, 2024 mkawachague wenye viti wetu na wenye viti wetu wa mtaa, vitongoji na vijiji, wakashinde kwa kishindo, kwa sababu kazi za Mama Samia zinaonekana kwa macho. Ukijifungia huwezi kuona haya mafanikio, lakini mimi ninayeshinda field, nashinda mtaani huko, nimejionea. Leo tumeona uboreshaji wa vituo vya afya. Ukiboresha afya, mama zangu, afya ndio uchumi. Kama huna afya huwezi kwenda kulima. Kama huna afya huwezi kwenda Mwanjelwa kuuza. Kama huna afya huwezi ukasema nafurahia hela zangu. Mama Samia ameboresha vituo vya afya, amejenga zahanati, amejenga hospitali kila wilaya, na kila wilaya unakuta kuna wilaya zingine hospitali zaidi ya mbili, vituo vya afya kila kata. Umeona namna alivyofanya ndani ya miaka miwili hiyo tu, maana yake anajali afya za wana Mbeya.
Sisi serikali kwa upande wetu kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, yale yote ya kimsingi ndani ya kipindi cha miaka miwili tumeyafanya. Tukianza na swala la elimu, tumeweza kupata pesa kutoka serikali kuu zaidi ya milioni 800, lakini pia kutoka halmashauri zaidi ya milioni 300. Na hivi tunavyozungumza ndani ya eneo hili tuko na mkuu hapa, tumeshatoa tena jumla shilingi milioni 50 kwa ajili ya kukamilisha yale mabweni kwa ajili ya watoto wetu wa shule yetu hii ya Samora. Lakini pia tumeanzisha shule nyingine ya Old Airport Secondary School kutokana na hela za Uviko ambazo mama alizipata wakati ule wa kipindi kile cha Uviko. Kwa hiyo tulipata jumla shilingi milioni 240. Milioni 40 tulileta hapa, tumejenga madarasa mawili na ofisi moja, lakini pale kwenye shule yetu ya Old Airport tumejenga madarasa 10 na vyumba 4 vya ofisi. Na watoto pale tunao saizi 376, tuna kidato cha kwanza na kidato cha pili. Lakini pia tumepata pesa Kwa ajili ya swala la afya tumepata kituo chetu cha afya pale, tumepewa jumla shilingi milioni 500 na serikali kuu. Lakini pale kuna vitendea kazi, tumepata kitanda kwa ajili ya kina mama wajawazito kina gharimu jumla shilingi milioni 150. Lakini kuna taa pale kwa ajili ya mambo ya operation na nini imegharimu jumla shilingi milioni 150, na bado vifaa tiba vingine vinaendelea kuongezeka. Kwa hiyo kwenye eneo la afya tuko katika mazingira, lakini kwenye eneo la miundombinu ya barabara tumekuwa na wanufaika wakubwa sana. Tuna zaidi ya shilingi bilioni 1 na pointi kwa ajili ya barabara.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.